Baada ya jiji la Dar es Salaam, sasa ni ndani ya mkoa wa Pwani na wilaya ya Bagamoyo inapata bahati ya kuwa eneo maalum ambalo litawakilisha maeneo haya yote ya mkoa wa Pwani. Hii ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa lala salama za kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2020.
Barabara nilizozitaja sizijengi kwa changarawe, tunazijenga kwa lami ili kusudi kwenye mabarabara humo yawe yanatengenezwa maviwanda maviwanda kila mahali, kushoto kiwanda, kulia kiwanda, mbele kiwanda, nyuma kiwanda, ili pwani hii ibadilike kweli kweli. Pwani oye! Na kwa sababu hiyo, ndugu zangu, kwa miaka 5 ijayo tutaendelea kuhimiza ujenzi wa viwanda. Mkoa huu wa Pwani hivi sasa una jumla ya viwanda 1,236. Mwaka 2015 ilikuwa na viwanda 395, leo 1,236, na mkoa wa Pwani ndio unaongoza katika mikoa yote Tanzania kwa kujenga viwanda vingi.
Kwa hapa Bagamoyo kikweli maji, mi kwenye hilo mimi nimefurahi. Maji kwa kila nyumba, ukipita mtaani na ukaa mimi, kila nyumba kuna maji, bomba nje. Maji, umeme 27,000 watu wote huku wamepata. Kwa hiyo yani kiukweli hilo tumelifurahi na tunamshukuru, tunamwombea sana kwa Mungu.
Kwa kweli ametugusa, kwa kweli vitambulisho vimetusaidia sana na hatunyanyaswi na tunauza, tunapata, tunampenda. Na leo nataka nimuone mheshimiwa live, yani nimuone live.
Watoto wangu mimi mwenyewe yani walikuwa wanapata shida yani kwenda kusoma mbali yani. Ila mimi kama mwana kitongoji wa Ukuni akanijengea shule ila ambao watoto wangu sasa hivi wanakuwa wanasoma hapa hapa katika mazingira haya ya karibu yani. Hilo ndio la kwanza ambalo niliona mimi kidogo kanisaidia katika upande wangu yani.
Magufuli kutembelea Bagamoyo kwetu yani na furaha mpaka yani natamani hata asimame pale roundabout nipate kumpata mkono kidogo. Yani nampenda sana Magufuli yani.
Kwa nini unampenda kiasi hiki?
Yani nampenda kafanya mambo mazuri ndani ya miaka hii 5 iliyoisha.
Kutoka hapa katika viwanja vya Mwanakelenge wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, ni mimi Doto Kadoshi, EATV saa 1.